Talking of power, kuna hii post moja ile nilibaki nimecheki.
Yeah.
So ilikuwa ni George Ruto. So msa alikuwa amepost, ilikuwa ni George Ruto drove to Naivasha for the safari rally in a 40 million G-Wagon 2025 model, followed closely by shilling 35 million Lexus 2026 model security vehicles, ndio. Alafu since wasee walikuwa wamejazika na kuishare, nikaandika, "We worship wealth and we don't care how it was gotten. How can you diss the father for stealing yet praise the son? Wahenga walinena mtoto wa nyoka ni nini?"
Nyoka. Of
Alafu nikajitoa kwa shughuli. So kuna watu wamejam na mimi hapa kwa comments.
course.
Kuna watu wanaandika nini tena ilikuwa naika, ukikuwa mtoi wa president lazima utembee na machine, ama ungekuja na chopper discreetly ingekuwa better. Nacheki. Then kuna mseko, what type of car are we expecting the president's son to drive, emotions aside? Unacheki hiyo design ya watu wa understand that a G-Wagon is, that's not a normal car, that's a 40 million shilling car.
Yeah.
Yeah.
The father has been a career politician. So yes, najua alianzaga farm yake with three feathers, and yes, I know he used these three feathers to warm one egg, and then this one egg akapata nayo kuku moja, then kuku moja.
They were gold. Golden eggs.
Yes, unacheki. So I know he made his money, but what I have to ask is, hakuna vile tutakuwa tunateta budake anaiba, then in the same breath tunasifu son wake. We can't have it both ways. Either buda aibi ama anaiba. Unacheki? So nyi mnaonaje? Am I being too
No, me, I was having that nini argument last week na boy fulani anaitwa Kolo mtaa. Alikuwa na list tu zile za like, big families in Kenya. So nile akasema, like, nikamwambia even Uhuru's kids are rich. Of course pia huko ni, they made their money through politics. But also akasema, akataja, hey, ushaicheki nani George sijui nini. Nikamwambia, I don't rank him. As in, yes, he has money, but ni ile we were having a nini hapa na watu wa customs. Can you prove hiyo do imetoka wapi?
Yes.
So because your dad has been involved in scandals, I don't question Ruto or William Samoei, the person, but the seat that he holds. Has he ever at any one point abused an office? Ashaichujwa agriculture.
Yes.
Ashaichukua hii, hata sijui angepitia wapi akuwa president. Alikuwa na hiyo baro. Sahi if mkiingililia nini, kumekuwa na a lot of contracts being, sahi being brought down, alafu zinarudishwa with insane increments. Kuna pia hizi ma companies zenye zina appear from nowhere. Ako attached to health. Sahi ako anaambia nani, a former CS to Juan.
Alinunua Nation last week.
As in, the list goes on. There's nothing to be proud of. Sahi nikiona I rank him niseme ati huyu msee ati this is his hard earned money. No. Like, remove hizi vitu zote, maybe sahi tungekuwa in the same WhatsApp group na nani na hiyo raya. Tungekuwa tuna hustle huku nje. Ama maybe tungekuwa tu tuna nini, tumehire tu was it hizi ma RVs tuna enjoy nini safari rally huko. But for anyone mwenye anaweza eka like politicians kids as watu wame make it or something, no, they are far from reality. Na the fact that we do not see that, unajua we sanitize pesa ya corruption through kuheshimu watu kama like kucelebrate watu kama hao.
I think
Tie alikuwa anakaa poa, alikuwa anakaa poa na pesa yenu. Like imekuwa tu ni normal. Politician anaenda anaiba, anarudi na red bottoms. Umecheki mzee amevaa nini? Nini, msimguze, ni aje, make way, make way, make way. So it's been, you go still, come back looking flashy. We respect you. Poa, poa. Anarudi na muda hapa. Ilifanywa grand entrance tao. So that's where we are.
Ule mtoi wa Bill na Hillary Clinton anaitwaje? Alikuwa anaitwa Chelsea.
Chelsea.
Huo dem Siwezi kukuwa sure how she is financially, but naweza kuambia she's not broke, is she?
Mm.
Sindio?
Yeah.
Can we say, like, confidently say she's not broke, she's doing fine?
Yes, she's doing very well.
Watoi wa George Bush,
Good, yeah.
Yes.
they're probably doing fine.
Mm.
Yes.
And these are like now like rich people.
Not as rich as Ruto, but yes.
But yeah.
They're okay.
Meaning there is a way to do it without shitting on like 40 million people. Mahali wako sahizi ni mahali wako wanajua stori za stocks, wanajua stori za hizi vitu zote hawa matoi ma ex-presidents hufanya ziwalete do vilegit ile wanaweza flash nayo hapa hivi na tuwapatie heshima yote ile wanahitaji. But as long as none of that is happening, we don't know what other business you do, but you're this rich, and I'm not going to respect you for something that najua ilichukuliwa, hatuwezi account for. Yeah, so
We can literally trace a few dead bodies za through, not at direct nini, but through the fact that kuna watu walikufa juu either hosi haikupata do ama
we can see the steps.
Exactly.
nini haikupata
Because of
Yeah, because of, yeah.
nini ama nini. 'Cause history ya career politicians waga very interesting. Like Ruto, all he's ever been is a politician. History ya yeye kuuza kuku ilicome up when he became a billionaire, but I've never had anyone say amekula Sugoi chicken. For you to be a billionaire, those chicken have to be traceable. Lazima kuwe na msiko like, "Hey, buda jo, shekulaga ile kuku ya Sugoi, buda jo." Zinakuwaga ni bigi, ni bigi ka grade iko lakini ni tamu kaa kienyeji.
Lakini ni kienyeji.
Unacheki, like kuna ile Sugoi so when I see this, yeah, alafu yeye,
hata ile kugongewa mayai mbili tu hivi ile ati macho mbili za
so sikiza, ubo iko na G-Wagon mbili no, kuna time zilipostiwa zikioshwa, yuko na G-Wagon mbili.
Mbili, yeah.
That's at least 100 million, because hii story ya 40 million najua ni bullshit. Sister yake yuko na Bentley, unacheki? Hatujui kile nani ana drive. Uboy mwingine anaitwa Nick, 'cause Nick waga chini ya maji jo, ni chini ya maji kama Nairobi and Sakaja. So Nick ni hivo anakuwaga ametulia, but the rest are, alafu we don't know what June is driving, unacheki? When you look at this money, it's ridiculous money. We are talking about at least half a billion on cars only, 'cause kama Nick Ruto tayari ni 100 million, we're talking at least half a billion. Who has half a billion on cars? Unaweza pata hata msee ka Elon Musk hana half a billion kwa magari, unacheki? But easy money can be used easily, and that's what I have a problem with. But I'm like, sawa, of course mi budangu angekuwa naiba pia mi ningekuwa out here doing that shit. Why? Because Kenyans will worship. The only thing nasema ni usinisifie son alafu ni ukashifu budake, 'cause then you're not telling me anything. Haiwezi kuwa ati since unapenda mandai, sasa ukiona G-Wagon ko, but budake, oh, one time, 'cause the same at that same rally, chiki budake akipita alipigiwa a few one times, nacheki? Kuna swali chant one time, yes.
Yeah.
So you can't have it both ways. That's the only thing ile mi nasema. Like, I have nothing against huo boy anaitwa nani, just enjoy, 'cause si aliiba, but Wakenya walisanitize, unajua?
Huo mtu. Me have.
So kaa Wakenya washa sanitize, like let it continue, man. Like, what will you do?
Mi nasema tu yani wase ikifika mahali kaa hapo, as long as unachukua do ile inafanya Wakenya wanaumia, I think hiyo uchungu haitanitoka. So me, I would advise you, like saizi uko in a position unaweza get personal loan from IMF. Get your billions from IMF, uziingize kwa biashara fulani hapa, ukimaliza uwalipe do yao na upate interest na ukuwe mdosi. But leave Kenyans wakue at least mahali. It's too much. Like at what point do you go like, hii do hata ni spend, watoi wangu wa spend, watoi wao wa spend, wale wajukuu wa spend, bado ni mob. At what point do you go to like, hii inatosha sasa?
hiyo G-Wagon ilikuwa kala gani?
I think inaweza tosha. Ni black, zinakuwaga mbili na zote ni black.
Exactly.
Alafu
Oh.
Mi naweza ni
usikisahau hiyo G-Wagon kumepatwa na kilexus pia. So na hii Lexus, ile Lexus ya budake, because budake pia alienda na ile Lexus yake na ya nini.
Hizi ma L whatever.
So the amount of money, like ukiingia kwa ile nini, mi sikudanganyagi. Mi kuna vile minakuaga one of those dudes na nishaikaga hapa chini nikasema, ninojo ile story ya Charlamagne the God, Black Men Don't Cheat. You guy, at this moment jo mishalina kiniwingia, you guy, naingia box jo. Hami siwezi wadanganya, naingia box ingine ile nitakuwa like, hizo story zote za one time ilikuwa tu ni uongo. Mimi ni tuta. Yes, Akina nyi wote mko sell out, sell out.
Yeah.
Chikitu cheki. Hiyo ni G-Wagon.
Eh.
Because hiyo do ni ridiculous bana.
Kwanza unaambia,
Like marrying into that family.
Yeah.
Kwanza unaambia George, ah, you're the guy.
Mm.
Hey, George, you're the one who put G in the wagon. G wagon.
Yeah.
Mm.
The George wagon.
Lakini but niulize swali tu. 'Cause kuna watu wengi walimuona waka applause na nini nini nini, unaona?
Yes.
So mtu anafaa ende na noma za budake.
I don't know, but ear wealth, yes.
Yeah.
Ear wealth, yes, because I can connect it.
Kwanza kwa mtu kama wewe Robo, haufai kutuuliza swali kama hiyo.
Mi nimeuliza tu.
Wewe ni mtu wa Biblia.
Yeah.
Biblia.
Sins of the father.
The Biblia.
Endelea.
Shall visit the children.
Exactly.
Nani alisema sins of the father shall visit the
The sins of the
Iko kwa Biblia.
children?
Iko kwa Biblia.
father.
Nani alisema?
Ni Biblia.
Si iko kwa Biblia.
Na
Si unataka
Si hatujui nani alisema, lakini iko kwa Biblia.
yeah.
Huko naona zile za God za mark their doors, kill their sons and whatever.
Mi
Si ilikuwa hizo ni Mungu. Alikuwa anasemaga hivyo.
Hizo ni vitu watu waga zimesemwa hivyo, lakini zinamaanisha kitu tofauti.
So unasema Mungu iko wrong. Okay.
Oh, si tunaelewa ile kitu imesema.
So je, lazima uingie ufanye
Yeah, hizi ma interpretation zako Robo, hizo ni zako.
Hizo interpretations by the way,
upige interview kwanza.
But I think ina depend.
unajua?
ina depend.
If ina depend with what crimes your father has committed. Budako akicommit crimes za kunajisi watu, you as a son hatuwezi kublame. Budako akicommit financial crimes, alafu we see you with things that involve finances, and we know you're young enough not to have earned those things. That means that this is your father's money, and we know that your father's money has come on the back of the taxpayer. It's the taxpayer who's paying for these things. Then we can call out the same way Musemaga. I just want one person to show me picha ya one Sugoi chicken, because apparently hizi ido yote ilitoka from chicken. Mi siwezi wadanganya, I'm trying farming, nimetry farming jo. And if you tell me that neza raise chickens mpaka nikuwe billionaire, 'cause nishaonaga mafala hapa. Kuna time niliget into an argument na wasee, nakumbuka hiyo juu ya mayai.
Mm.
Nakumbuka ile time msee alisema that sijui ukibuy mayai tray ngapi, alafu ubuy mayai tray ngapi. Nikuuliza wasee, where is this market that lacks eggs? Unajua wasee sahau, yes, it's one thing to get the eggs, but where are you going to sell them? Mpaka uweze kuuza mayai kila siku. Na ilikuwa like, unajua ukiuza sijui mayai sita, ni tray sita every day. Niko na ni yani wasee gani unauzia? Alafu unajua mpaka raia ikanipatia justification.
Yeah.
Iko mi huendaga gym, hununuaga mayai kila siku. Okay, sawa, unanunuaga tray sita every day. Like how you selling these eggs? So Ruto tunaambiwa aliuza mayai, aliuza chicken na mayai mpaka akafika pale amefika. Hizi photos zake zote saizi, Google photos za Ruto mob akiwa kwa farms zake, ni mara ngapi umeona amepigwa next to chicken? Ushaona? But next to ng'ombe kwa wheat
Yes.
Ng'ombe iko.
farm.
Kwa wheat farm, yes.
Where the chicken? The chicken made all the money. Where the chicken? Me, that's all I'm asking. Where the chicken? So alafu ido yote, kwa nini when your father was the deputy president and your father was campaigning, I was not seeing you in G-Wagons?
Maybe.
As soon as your father is president, sasa naona na ma G-Wagon.
Plus it's yeah.
I'm seeing you people with a certain level of luxury that I never saw when your father was a deputy president. Why? Because all that time alikuwa na invest all the money in campaigning to be the next president, sindio? All of a sudden. So that's what I'm asking.
Plus nimesema I don't have an issue with the William, the George, the Nick, the Charlene, the Nini. It's nataka watu wa open the third eye. Waone more than them. What are you using? Hii ni nini unatumia? It's what you are using that is not accounted for. That you didn't ilikupa I don't know. Ni kama msee nini, tuseme ziwa mnapenda futa sana. Mko pale Umeme Sports. It's back in the days. Mnapenda futa sana, then ball ikama ichukuliwe na mtoto wa chief. Then aende acheze nini, aende acheze the next hood kama aende resi. So nyinyi, how would you feel mkienda huko kuwatch tournament huko na ni ball yenu iko huko?
No majo.
Na huyu mtoi mwenye tuseme huyo chief alienda akapewa mtoi wake na sasa ameanza kuexcel na hiyo ball. Watu watampenda hapa ama watampenda?
Watu watampenda.
Of course, because he is ako attached to something that belong to the
Ile
Go to you people.
people.
So we have nothing against George, man. George, enjoy your money, enjoy the wealth, enjoy, inherit Nairobi Hospital, inherit Safaricom, inherit.
Yeah. But Nisa, at least hapa ako na friend.
Sasa sitaduaje? Mi unajua, mi budangu alichoma
Mi ni question.
George ako na best
picha jo. 'Cause
Mi
hapa, so
pia lazima cheki, like tukikam to hizi
ni question nimeuliza.
we shall not perish.
story, si hata mabuda zetu, ni magrand buda zetu jo. Mi grand buda jo, time watu walikuwa na grab land, ira ilikuwa lolo jo, inadinyana jo. Cheki. So ira ilikuwa when Nairobi was a canvas.
Alikuwa na grab mata.
But
Cause mwaf, eh?
Alikuwa na grab matako.
Ona mwaf, mina hii swali nimeuliza cause mina lazima to go deeper.
Yes.
Jomo Kenyatta was the first president of Kenya.
Yes. Yes.
Uhuru akitokea hapa, sitakuwa tunamcelebrate.
Yeah.
Na doa ya Uhuru ilitoka wapi?
Ni ya wizi tu.
Exactly. Second president ni nani? After ilikuwa ni Moi.
Moi.
Watoi wa Moi, si tunajua.
Wizi tu.
In fact kuna grandson wake ni beshte yangu.
Yes.
Unaona? Aya, after Moi nani akakuwa president?
Jomo. Jomo akaiba Northlands, imetengenezwa na do yetu, na Expressway
Jomo.
Kibaki
pia ni do yetu.
Ilikuwa ni Kibaki.
Oh, Kibaki, okay.
Unataka kuniambia mbogi ya Kibaki wa kuyenga? Si pia walishiba.
Yeah. But ako out here wakituflashia. I think shida ni kuflash.
Alafu after hiyo tena nani akaingia? Nani?
Expressway stroke Northlands.
Northlands. Ndo hiyo. Sasa ni nani? I think difference tu ni vile huu
Yeah. It's our turn to eat.
I think
jamaa wale wengi walizaliwa into wealth. Unaona? Kuna kuzaliwa into wealth unaizoea ukiwa mdogo, unaingia nayo. Na kuna wale wealth inatokea hapo when you are mko hapo nyinyi ni watu wakubwa.
Yeah, walikuwa rich but sasa wako wealthy.
You are wealthy.
Yeah.
Yeah. It's a nigger issue pia. Msiwahi sahau. It's a nigger, Nigeria na Luo issue pia. Unaona hiyo kuiflaunt hivyo. So if you are born into it, una adjust hata mpaka kuionage ni kaa kitu. Ni kaa sisi. Tukizaliwa tulikuwa unatamani Weetabix, unatamani Blue Band, unatamani hii zile vitu. Sahii we are adults, watoi wetu hawazitingiki cause already si tunazi provide, unaona?
Hatamani.
I think ndo manao pia wanaziflaunt to all over the cause au wengine mtu ikawa nani Wanjigi hautaimuona, watu washaimuona sijui twice na anasoma the aflaunt.
Okay. So yeah, Robo, I understand. I understand kile unasema. I think mi shida yangu, I think ni the level of stealing right now. Like Kenyatta alivuruga kabisa. Unacheki mpaka ile nasema it's a DA, it's a software issue. And the software that Jomo Kenyatta set up ilikuwa hii software ya wizi, si ndio? Afterwards Moi akaingia na hiyo software ya wizi. During Moi's time Ruto akagrab Procession Road. Waseka sijui kama Zaka akitumia Procession Road alikuwa anajua Ruto iko na title deed, kwa sababu alikuwa anaishi karibu na Procession. Unacheki?
walikuwa na trespass.
So kuna hiyo, I think with hii ingine ni vile tunaona so many things are being stolen. So saizi kuna software ya SHA ile ilikuwa inafaa kucost 13 billion ikacost 104, so that's 91 billion ile imeenda, si ndio? 91. Alafu ukasikia hii Mau Rironi ilikuwa inafaa kuwa 156 kwa kuwa na 200, that's 44 billion, si ndio? SHA on top of hii story yote, SHA majuzi ilisemekana imepoteza 11 billion. Apart from SHA kupoteza 11 billion, unacheki State House. State House iko na budget ya 17 billion, si ndio? According to Matiang'i, na Matiang'i has been in government, anasema State House inafaa kurun na 3 billion. Ye anasema ye mwenyewe akirun anaweza irun na 2 billion. Kumbuka Matiang'i ashakuwa in power. And don't forget, yani ashaikuwa around hapo. Na nakwambia mpaka Matiang'i anakukumbusha that don't forget State House na Office of the President are two different offices. So Office of the President still has its budget and State House iko na budget yake. So when you look at all these things, you see a pattern of theft. And this pattern of theft, it's happening at such a fast rate that it's affecting us. So tuko zile za sawa, umeuza Safaricom. Sawa, unataka kununua, umenunua Nation Media Group. Because tulijuaje amenunua Nation Media? Because leo ilikuwa announced MTZ ameibuy, si ndio? Alafu tukaangalia mapost ya kina Aoko akisema last year that Ruto anataka kuibuy. Imenunuliwa on Tuesday. I think ilikuwa announced on Monday, si ndio? On Tuesday kukafanywa press conference. On Thursday the government ikarelease request ya Treasury kulipa deni za Nation. Na sasa of course hawangefanya Nation peke yake, akasema pia lipa KTN na K24. Do you know how, like, they didn't even wait for 1 month to make it so obvious that gava imekuwa na pesa ya Nation but haijailipa, but all of a sudden after ibaiwe na umse kila kitu ni super fast. So when you look at all this, that's when you're like, I have a problem with it, like it's too much. Alafu in the same week ameenda Kapsabet, Ile time watu wa deaf wakaanguka kwa hall mpaka mmoja akakufa, wengine wakaumia, sindio? Akiwa hapo impromptu tu iko, but as a matter of fact naacha 5 million hapa. Where is this money coming from, man? No one has that amount of money, Robo. Hiyo pesa tu unaweza enda any place and but shida handouts ni you can't give us all handouts. Ushachekigila mathematics ya raya inakuaga like, have you seen nini, inakuaga Elon Musk has 1 trillion. There are 8 billion people in the world, so if Elon Musk was to give each of us a billion, he'd still wachizo ma mathematics.
1 billion.
Hawezi tupatia handouts sisi wote. So that's the problem that I have. But at the end of the day, if Ruto had made this money clean, singekuwa na issue nayo, na hata angeimake through corruption. Unacheki kama hata Kirubi alifilisisha vitu kadhaa, sindio? Ilikuwa ni uchumi and what, but it was not to this level.
Cannot go.
Una notice hii level ni so many things happening at the same time, and it's coming at the cost of us. Unasikia juu ya hii deal kama ya eCitizen, Uhuru ndi alianzisha wizi ya eCitizen, sindio? Saa Ruto vile alikam, apparently aliambia ule boy, kuna ule boy uranigio kitu, alimwambia ni aje, hii deal nitakunyang'anya kama hautanipatia 80% of your company. Ira ikapatiana, but sasa Ruto akampatia another flip thing, akamwambia now every payment will be through eCitizen. So every time tunafanyaga transaction ya eCitizen, bado do inaenda kwa mfuko ya Ruto. At the end you have to ask how much is enough. Robo, saizi mi nikikupatia a billion shillings, buda, hata kutoka sikia, "Robo uko wapi?" Shh, shh, niko Bahamas jo, nimetulia tu. Nakula. Like utakuwa set for life na watoi wako. Hiyo do hata ikiwa kwa bank, the amount of money inazaa ni enough kukukeep you and your great descendants. Hii ya Ruto, I think the problem we have is tukisikia amenunua Nation, alafu tusikia anadai Nairobi Hospital. Do you think that's where he's going to stop? He's not going to stop there. We are going to hear he wants something else, and then we have to start getting worried that with him committing all these crimes, how is he going to leave power in 2027 if he loses the election?
Unajua, yes. At this rate na nini, naona tutaingia hapa, then tunapata unfamiliar faces hapa, maybe S na G doing a podcast about their farm, about their wheat farm.
Imenunuliwa.
Hapa hivi naona hizi picha zimechange.
Amina seti picha yake kwa wall roho safi jo.
Cheki.
For the right amount of money, mwambia garaya nita sell out.
Mwafa kwa mteja.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
Alafu
Yeah.
Hadi ukimpigia unasikia
Azi ako mteja.
kuna picha ya kuku hapa
We'll notify you that you
Yeah.
na mayai.
tried to call. We'll notify him that you tried to call.
The Sugoi chicken.
As in, so, but that's the nini.
But what I enjoy, man, because
Yeah.
True, true, true. Watu enjoy.
unajua pia si wenyewe pia me, I think all we have to also
Unajua one of favorite Robo amekuwa quoted kwa book moja inaitwaje?
Yeah.
It's our turn to eat.
Yes.
Yeah. Ndio kwamba hizi vitu tukianza kuangalia lazima tuangalie, tunasemaga two wrongs do not make a right, eh?
Yes.
Na pia sijasema mimi niliuliza swali, is it okay mtoi kwenda na noma za budake? So unaona the problem with Kenyans ni hata saa zile ukileta
Financial crime.
No, you know, if your dad naweza
ukitaka tu you can, on Ian, awezi kuwa tu waja lazima tukuwe na kitu nitoa usawa, eh? Hawa watoi wake mna noma juu ana flaunt, si ndio? Hata mi na noma nao juu ana flaunt. We're on the same, but we have to ask questions. Sasa hiyo questions ndo Wakenya watakagi waasikiwe.
Yes.
Alafu sasa wataki waulizwe maswali, ikishafika siku ya kupiga kura wanaenda wana make the same same mistakes.
Yes.
Alafu wakisha make mistakes tunakuja tunakuona on a cycle. Why don't we interrogate everyone who is in, ule ameelektiwa, who is in power? Unaona? Kwa sio pekee yao ndo watu wao wana flaunt wealth. Tulisema kama tunang'oa watu, watu wanang'olewa. Unaona? So ukifikiria all the angalia the Odinga family, wamemanga ngapi? But aziongelewagi. Angalia the Kalonzo family, Wamemanga ngapi? The Mudavadis pia wamemanga.
Kile tunauliza ni kile tunauliza.
Hatusemi ati hatufanyi. Unajua hata nyinyi ndio mlinitoa kwa line yangu mpaka mkakuwa ni mimi niko na hawa, na hiyo ndo problem tuko nao Kenya.
Yeah.
Unaona, haimaanishi because we were trying to reason so uko hii side ama uko hii side.
Okay.
Some of us were just mi yangu tu ilikuwa ni swali tu kama mtu yeye anaweza enda na noma ya budake.
Robo, I think that's, yeah, and hatujakataa. I think what we've kept asking is
Tuseme
Yeah.
how much is enough? And when we are asking how much is enough, we are going back to this same point. Tulijua mimi, wewe na Zak tuko all in our 40s. We've known Nairobi Hospital for how long? Wacha tupatie Ian the benefit of doubt that Ian yuko much younger kutushinda. Tumejua hii time yote, hatujaifikiria that the management needs to change, because it's always been one of those hospitals. Like if you are a rich person, alafu uko in a coma, alafu uamke usikie uko Nairobi Hosi, you be like, "Thank you, mulinileta hapa." You would not panic, sindio?
Unajua kuna pona.
So how is it that this one guy decides this hospital needs to be changed? Unaona greed level yake? Like tunajua Kenyatta, tunajua aliiba Eurobond, na tunajua Eurobond ndio ilitengeneza Northlands, sindio? Tunajua every time tunatumia expressway, Ching Chong Chung ni Uhuru Kenyatta, sindio? Hatulipi Mchinese, tunalipa Uhuru. So we know all this, but tunafeel kama greed ya Uhuru ilikuwa na limit. Greed ya Ruto ni saizi, sikudanganyi, hata hii podcasting space, if we can turn this shit into a multi-billion, sikudanganyi jo, utacheki jo Sugoi Investors.
Inachukuliwa. Hata hii anashatuambia. Huyu jamaa tuko rada naye.
Na alafu mi sikizeni jo, mi sijai wadanganya.
Tupate kodi imechange.
Mi nakuaga very honest na wase, naambiaga wase mi nimecome from background ya thug work. Right now kuna deal nikiwekewa, I'll sell you out, all you motherfuckers. Ati Kenyans, ati, "Oh, Kenyans, we need this."
Robo alisema siku hizi akiboeka anaenda showroom.
I'm like, I'm one person. Yeah, unacheki? Skiza jo, ndio, skiza neza wanini kusoja raya zinatakaga atupigiwe hii story kama ama boy wa pesa print. Unacheki? They are nobodies, and these nobodies wako kwa deal ya 42 billion in 21 years. So inamaanisha hata kama wanaslaisiwa kakitu, watakuwa wakislaisiwa at least maybe 50 M per year. Unaweza kata hiyo do. Unacheki? Sasa mi kuna zile do ntakuwa, eh? Mimi sasa nimeachia sheria za nchi, nimeachia sheria za nchi, do yote na get napeleka majuu, ndio power ikichange tu hivi niko kwa airport jo.
Uko na paa.
Yeah.
Uko na power.
Power, like mi naweza kuwa mpaka design time una vote ile time najua kanaweza nuka, mi na niko kwa airport jo, nishaenda, niko Dubai, niko like, "Eh, nani ameshinda? Ameshinda, wacha nirudi." Cause unacheki, so musamaga, cause I think what things mu hate na ni kitu poa vile ume bring up, vile umeuliza if the father anafa, the sons should answer for the father's sins, is hypocrisy ya Kenya. Saizi tuko wase wanne hapa, yes, na utapata sisi tutakuwa honest, we all have a price, sindio? Kaa chini na Wakenya. Ah, itakuwa mimi Ruto hata nipatie 1 billion siwezi chukua. Kuna buda, unajua billion ni nini, eh? Mi for 1 billion jo nitakuwa hapo, ah, even these abductions are not so bad. Unajua yani kuna do inaweza kuchange, una notice?
Unajua billion, eh?
Yeah.
Ukiona billion unaweza spend 100K per day iniishe for how many years?
Yeah.
Is it 38 years?
Na 'cause
Ama?
Yeah, almost 30 years.
unajua itakuwa ikizaa do yenyewe pale, itakuwa ikizaa hiyo do umetumia.
Eh? Hata ile ukienda kuchuna tu ikwe tu hapo tu itoki 100 Gs per day.
Yes.
Na ukifikiria leo umespend how much? So imagine 100K.
Yeah. So I think hiyo nini, Wakenya wanakuaga, Wakenya ukicheki Wakenya online unaweza fikiria, unaweza shindwa corruption utoka wapi.
Na si ati kuspend, kumisuse 100K, si kuspend. Yes.
Ushanotice raya za Kenya zinakuaga honest? Ziko like, "Oh, with all that blood I can never work for him." Uko like, kwenda huko, eh.
Yeah.
Ndo pia hata point yangu ingine pia ilikuwa, unaona hata wanasiasa wanakaa mse wanatuambia sijui ati mi naweza spend 2 B per day.
Bloody fool.
It's all talk, jamaa.
Anaitwa nani?
Hawa tu ni kila mtu ule waga opposition, it's too much, very true, very but nasema kila mtu ule waga opposition waga na the right answers for vitu zina happen bad kwa gava.
But to agree 17 billion is too much because Uhuru akuwa anatumia 17. Yeah.
Then the same guys wakiingia kwa gava wanafanya exactly the same thing.
Yeah. That's same thing.
Then wale wako opposition, angalia hata mwafu watu wameingia walikuwa gavana wakatoka.
But I think yes.
Nyinyi mi naangaliaga politics ya Kenya holistically, the entire lot. Watu wanakujaga to specific people. Mi naangaliaga the entire lot vile tu ndo musemaga vita yetu ya kwanza inafikwe parliament. That whole wanafaa cleaniwe.
But you see, you're never going to have that parliament if huyu msee anaweza kuaccumulate hii do yote na aweze ku influence parliament.
No, if you have a strong parliament, parliament iko independent, kila mtu iko independent minded, inaweza kuwa it's a very difficult for it's very, no, ukiwa tu parliament as we speak, it's very powerful.
That means we need to change the constitution.
Parliament inaweza mwitoe president at any time, but wakitaka, if you get credible people wale hawawezi kuwa influenced na corruption ama negatively.
Yes.
That's what, parliament is very powerful.
Kama wale wa Korea vile walifanyia president wao.
We get it wrong by kwanza, number one, the way tuna elect two sets of people, MCAs na MPs. Get those two sets of people, MCAs wataweka governors on toes, MPs wataweka executive on toes.
Yes.
Ni hivyo tu, hiyo ndio hesabu.
Okay.
So sale tuna kamigi tuna saa wacha tutoe huyu tuache hawa. These niggas hapa wote hapa ndo shida yetu yote iko. Hata ukiangalia au vile wamevote the past, watu wagani walikuwa pitisha the finance bill? Who? Si ni parliamentarians. Ni everything has to go through parliament.
Yes.
Na once parliament is corruptiwa rahisi, hapo ndo problem yetu iko. That's why kuna certain people hata mtu anataka kuvai, unasema hapana, mtu kwa Orengo, huyu jamaa hafai kuwa governor, anafaa kuwa MP.
Yeah. MP.
Niliwaambia the certain people tukitaja ni controversial people, but wakiwekwa na positive mindset, they have more value to the country than to their counties ama kitu kama hiyo. We need strong MPs wale wana think about the country. Na sikudanganyi, hizi zingine zote zinanyoka. Hata tukiwa na wale watu wa nani, wale watu wa KRA, nikiwaambia walisema ni ongeni na MPs, wakipitia sheria mzuri mnakuwa na an easy time. Everything laws inamekiwa parliament.
Okay.
See, not kwa executive. So niyo parliament ndo tunafaa, especially with the coming election next year. Wekeni ma MPs proper, watu si hawa watu tunaekagekaga hapa, wengine ni masangwenya wame upgrade, wengine kazi zao watu wa wash wash ndio wamekuwa sijui nani wamekuwa.
The Wamuthendes.
Tunapelekaga mangati parliament, alafu tunakaa tunaanza kujiblame sisi.
Kuteta. Yes.
Tunakaa mkuteta. Nikwambie tukiwa na MP wa poa tunaweza right wrongs hata zile kuanzia tupate independence
Hao sasa
Yes.
mpaka leo.
wanatoka wapi?
Wako ni vile tu tutafanya the same mistake next year. Tunataka kuipiwa along ethnic lines. Hata Mwafu ametoka kuongelea sahi. Mwafu mwenyewe ametuambia he has a good friend, school former Starean, but sana uipiwa aje along ethnic lines?
Yes.
Will he be a good ata akishaingia kwa kiti atasahau ali-electiwa along ethnic lines? No. Next year tunaenda kuipiwa along colors. Watu wanaenda kukosana juu ya vitu za kinga election, na ni kitu imekuwaga kwa cycle yetu. But once we start thinking about critically, how do we elect good leaders? How do we elect parliamentarians wale wataenda hapo kutufanyia job? That's why musemaga kuna ujama, mi si ntogaje ujamaga sijui Public Accounts Committee kitu kaa hiyo. Wale uliza watu maswali pale, ule watu, that's certain people.
Ule senator ule Kajwang.
Wale the certain people can be very very good. And
Huyo Kajwang compared to ule Kajwang ni huyo mwingine ni brother yake. Brother yake waga useless sana.
I think our brother bure kabisa.
But yeye waga anajua. So that's the nini. So I think we all don't have a problem. Like me personally, I'll say I don't have a personal problem na nani anaitwa nani, huyo George Ruto. I only think I have a problem with how much is enough for the father. And I feel like the father scares me because the more that he commits all these financial crimes, the more that I feel he'll have to stay in power to protect. Because someone else will come back and be like, you know what, we need to go back in time. That's the problem that I have. But at the end of the day, vile nimesema, tuachie sheria za nchi, si ndio?